Bismillahi rahmani rahim. Innal hamda lillah wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwa, ndugu zangu Waislamu, watazamaji wa chaneli yetu hii ya Mkange TV, kwanza hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujaalia leo hii kuwa hai, kwani kuna wengi miongoni mwetu ambao kwamba jana tulikuwa nao, lakini leo hii wanafanyiwa maandalizi ya kwenda kupelekwa katika nyumba zao za milele, na yawezekana wamekufa pasi na kuumwa kabisa, kwamba jana alikuwa mzima na afya njema na amepangilia mipango yake ya leo, lakini masiku aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika leo hayakuruhusu kufika. Ndio mtu mmoja akasema, wa kam min sahihi, ni wangapi basi waliokuwa sahihi kabisa, au ni watu wengi kabisa ambao walikuwa sahihu albadani, lakini matu bighairi udhuri, wamekufa pasi na kuumwa. Kwa hivyo sisi tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujaalia kuwa Jumamosi ya leo tuko hai, tunapumua bila ya tabu yoyote. Waislamu, kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ilivyomalizika kwa haraka mno, inatuonyesha dhahiri kwamba kumbe sasa tupo katika zile zama alizosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofahamisha ummati wake, aliposema la taqumu sa'atun hatta yataqaraba zamanu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakitasimama kiyama hatta yataqaraba zamanu, mpaka zikurubiane zama, yani mpaka masiku ya kurubiane, yani kutoka siku mpaka siku patakuwa kati yake pana muda mfupi sana. Na tunafanya hivi katika kuizungumza hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kukumbushana kwamba sasa tujue wakati umekurubia, wakati wa kusimama kiyama umekurubia. Kwa miongoni mwa alama alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwayo ni alama hii ya kukaribiana zama. Na tunafanya hivi kwa sababu katika kukumbushana kunaleta manfaa kwa waumini, kwamba huenda katika kukumbushana kwetu huku watu ukawakumbusha kwa kuchukua zama namna zinavyokwenda, muda unavyokwenda haraka, Basi kuna baadhi ya watu wakatanabahi kwamba kuona ala, kumbe kutokana na alama hii kwamba siku zinakwenda haraka, huenda kiyama kiko karibu. Basi mtu akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fadhakir, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbusha ewe Muhammad, fa inna dhikra, hakika ukumbusho, tanfa'u almu'minin, unaleta manfaa kwa wale wenye imani yenye ukamilifu. Kwa hiyo ili uwe mu'mini wa kweli, unatakiwa pale unapokumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokumbushwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uyafanyie kazi ili upate kufaulu katika maisha yanayokuja, ambayo kwamba ni maisha marefu zaidi, maisha ambayo kwamba hayana mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imemalizika katika hali ya ajabu kabisa, na wala huwezi kuamini kwamba kuna Ramadhani iliyopita, namna ilivyoingia Ramadhani na namna ulivyomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana kwamba vile haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hii ni katika alama ya kuonyesha sasa kiyama kimekurubia mno, watu wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqumu saatu hatta yataqaraba zamanu. Mtume anasema hakitasimama kiyama, hautafika wakati wa kuhesabiwa, hatta yataqaraba zamanu, mpaka zama zikurubiane. Yani maana yake kutoka mwaka hadi mwaka kutakuwa na ukaribu, kutoka mwezi hadi mwezi kutakuwa na ukaribu, kutoka wiki mpaka wiki kutakuwa na ukaribu. Ndio Mtume akasema asanatu kashahri, zitafika zama mwaka utakuwa ni kama mwezi, yani kutoka mwaka mpaka mwaka itakuwa ni kana kwamba kutoka mwezi mpaka kuja mwezi mwingine. Washaharu kaljumaatin ila aljumaa, Mtume akasema na mwezi itakuwa kana kwamba kutoka aljumaa hii kuja aljumaa nyingine mwezi umekwisha. Watakunu aljumaati, na itakuwa aljumaa kalyaumi, kama vile siku moja. Yani itakuwa kama kutoka aljumaa hii na kuja aljumaa nyingine ni kama vile siku moja tu. Na haya tunayashuhudia katika zama zetu za sasa. Tumetoka aljumaa iliyopita, mara tena aljumaa imeingia tena jana, ni kama vile ni siku moja tu imepita ikaja aljumaa tena. Lakini Mtume akasema wasaatun, na saa kwanza akasema wayakunu liyaumi, na itakuwa siku. Wayakunu liyaumu kasaa, na siku moja itakuwa kama lisaa moja, yani ile kuingia asubuhi mpaka kuzama kwa jua, ule muda wake itakuwa kana kwamba vile ni saa moja, kwamba muda pia hautoshi. Mtu ana shughuli zake atazipanga kwa siku hiyo, zitakuwa hazijamalizika shughuli zile, mara jua limezama na wakati ushakuwa mwingine tena wa usiku. Kisha Mtume akasema wasaatu kadharamati binnari, akasema na saa moja litakuwa ni kama kitu ambacho kimechukuliwa, kama karatasi imechukuliwa ikatumbukizwa katika moto ikawa imeungua. Kwa hiyo hizi ndio zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza miaka 1400 iliyopita kwamba hakitakurubia kiyama mpaka yakurubiane masiku. Zamani ilikuwa kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani ni kana kwamba mmekaa miaka 3, lakini leo kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani ni kama vile mmekaa mwezi mmoja, mwezi wa pili ikaja Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ndiyo hii imemalizika, lakini ibra kubwa inayopatikana katika kumalizika kwa Ramadhani hii Tunapata mazingatio kwamba sasa wakati wa kiyama umekurubia mno, kwa sababu ni kama kwamba tumefunga wiki moja na Ramadhani imekwisha. Lakini jambo la pili, katika kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu wamefurahi, na waliofurahi kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao kwamba tumefurahi kwamba Ramadhani imemalizika na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujaalia kuumaliza mwezi huu mtukufu tukiwa na afya njema, lakini vile vile amejaalia tumeumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya kuwa tumefanya ibada.